Tulizungumzia. Pia ningependa kuambia wenzetu tuliojiunga kwenye mdahalo huu. Mdahalo huu unarekodiwa kwa makusudi kabisa na maombi kutokana na watu ambao wanajiunga na ambao pia hawezi kujiunga ili waweze kujifunza ni vitu gani ambavyo tunaweza tuna discuss huku. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweka nakala zetu na kwa ajili ya kujifunza huwa tunarekodi mdahalo wetu huu. Mr. Beatus, karibu, naomba tukumbushe ni mada gani tulipitia Jumamosi iliyopita kwa kifupi sana. Karibu.
Asante sana bwana moderator. Kwanza nipende kutambulisha kwa kifupi kabisa Vertex ni kina nani na wanafanya nini na kwa nini leo tuko na nyinyi hapa, na kila Jumamosi kwa takriban Jumamosi tatu zilizopita tumekuwa nanyi pia. Vertex International Securities ni wakala wa soko la mitaji na dhamana la Dar es Salaam Stock Exchange na amekuwa wakala wa soko hili kwa miaka 25 sasa tangu takriban mwaka 1998, lakini pia ni mmoja wa wakala maalum kabisa wa Benki Kuu ya Tanzania katika kushiriki kuwaunganisha wawekezaji ambao wanataka kuwekeza kwenye hati fungani za serikali zile za muda mrefu na muda mfupi. Pia tunashiriki kikamilifu kabisa kuweza kutoa mafunzo kwa Watanzania ambao wanaishi nchini lakini nje ya nchi, lakini na wawekezaji ambao wangependa kuwekeza Tanzania ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania. Tunashiriki pia kusaidia makampuni kuweza kujisajili kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, lakini tunatoa ushauri kwa wawekezaji ambao wangependa kununua makampuni ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi na kuwekeza kwenye biashara na sekta mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, Vertex International Securities ni taasisi ambayo imekuwepo kwa muda mrefu na ulipo hapo unapotusikiliza leo hii uko kwenye mikono salama kabisa pale linapokuja suala zima la uwekezaji. Basi wiki takribani tatu zilizopita tumekuwa tukikutana pamoja tukishirikishana mambo muhimu kabisa. Napenda kutumia neno muhimu kabisa kwa sababu kubwa mbili. Kwanza tuna shiriki na nyinyi kuweza kushirikishana kwenye mambo ya uwekezaji kwa sababu maalum. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya ukuaji wa kiuchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini wa taasisi binafsi, lakini pia na taasisi za umma na uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo utaona kuanzia mtu mmoja mmoja kwenye nafasi ya kukua kiuchumi mpaka kwa taifa zima la Tanzania kwa ujumla wake, uwekezaji ni jambo muhimu sana. Lakini jambo la pili, soko la mitaji na dhamana la Dar es Salaam Stock Exchange limekuwa na washiriki wa ndani wa mtu mmoja mmoja pamoja na taasisi wa takribani 1% tu ya idadi ya wananchi wote Tanzania. Na Tanzania leo hii tuko takribani watu milioni 61. Kwa hiyo utaona takribani watu 600,000 tu ndio wanashiriki. Kwa hiyo kwa kuangalia vigezo hivyo, mambo hayo mawili, tukaona ni vyema basi tukutane na nyinyi kila Jumamosi saa 10 mpaka saa 11 ili tuweze kushirikishana masuala mazima ya uwekezaji. Kama moderator alivyotuambia, tuko pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram, lakini tuna akaunti yetu ya YouTube ambayo haya mazungumzo yanarekodiwa kwa wale ambao hawataelewa kutokana na muda au changamoto za hapa na pale, wameshindwa kusikiliza mwanzo mpaka mwisho, basi wanaweza wakarejea na kupata kwa kina zaidi kwenye Facebook channel yetu. Wiki mbili zilizopita tulijifunza maana halisi ya uwekezaji.
hasa kwenye hisa na hati fungani. Maana pia ya hisa na hati fungani zenyewe, namna ya kuwekeza kwenye hisa na hati fungani, nani basi anaruhusiwa kisheria kuwekeza kwenye hisa na kuwekeza kwenye hati fungani. Lakini tulizungumzia hati fungani za serikali na hati fungani za makampuni na taasisi tofauti tofauti, na tulizungumzia pia tofauti ya uwekezaji wa kawaida na uwekezaji mwingine wowote ule, na huu uwekezaji ambao tunauita wa hati fungani na hisa hasa kwenye soko la dhamana na mitaji la Dar es Salaam. Pia tukaja kwenye wiki iliyopita tukazungumzia upekee kabisa wa hati fungani ambayo tumekuwa tukizungumza, mmeisikia kwenye maredio, mmeiona kwenye ma-TV tangu uzinduzi wake na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Mpango, hati fungani ya Tanga UWASA, upekee wake, ubora wake, faida zake. Tumezungumza kwa kina kabisa kutoka na tuliwasikiliza pia wataalam kutoka Tanga UWASA, alikuwa ndugu yetu Mr. Ahmad Alawi, lakini pia tulikuwa na dada Stella kutoka UNCDF, taasisi shiriki na taasisi mshauri ambayo ilishiriki katika mchakato mzima wa kuileta hati fungani ya Tanga UWASA sokoni. Sasa kwa kifupi kabisa, haya ndio mambo ambayo tuliweza kuzungumza kwa pamoja na kuyajadili kwa kina kabisa kwa takribani majuma matatu yaliyopita. Na mpaka kufikia hapo, naomba nikabidhi kijiti kwa moderator. Asante moderator, nashukuru sana.
Asante sana Mr. Beatus. Ningependa tena kuwakaribisha mliojiunga na sisi. Leo tuna mada nzuri sana inayosema kuwekeza kwa faida, na kwa faida ambayo kwa watu waliojiunga sasa hivi, kikao hichi tunarekodi kwa manufaa ya wasikilizaji au watu ambao watakuwa na maswali au wataka kujifunza zaidi kuhusiana na mada tunayo discuss. Pia kama kuna mtu ana swali wakati mada yetu inaendelea, mdahalo wetu unaendelea, unaweza kuuliza swali lako kwenye uwanja wa message, au kama unaweza ukanyosha mkono, kuna kitufe hapo chini utaona cha mkono hivi, unaweza ukanyosha mkono alafu tutakupa fursa ya kuuliza swali lako. Tukiwa tunaendelea, ningependa kukaribisha Mr. Ahmed kujitambulisha. Karibu Mr. Ahmed.
Asante sana ndugu moderator, na karibuni ndugu wasikilizaji wote. Kwa jina naitwa Ahmed Nganya, manager wa ushauri na masoko ya mitaji Vertex International Securities. Kwa hiyo kama Beatus alivyoongea, huu ni mwendelezo wetu wa nne katika hizi mada zetu za uwekezaji. Karibuni sana, natumaini leo kuna mambo mengi ya kujifunza na pia tutapokea maswali mengi na natumaini pia tutakuwa na session nzuri sana wakati tukielekea kwenye sikukuu ya Pasaka. Asante sana.
Asante sana Mr. Ahmed. Kama mada yetu ya leo inavyosema, kuwekeza kwa faida. Tukienda moja kwa moja sasa kwa kwanza mdahalo wetu, ningependa tuanze na Mr. Ahmed. Mr. Ahmed,
Ndio.
karibu sana. Kama kuwekeza kwenye hisa ni sawa na kununua kampuni. Watu wengi sana wanawekeza kwenye hisa wakijua kwamba wanakuwa ni part ya ile kampuni au wananunua ile kampuni kwa lugha nyingine. Mwekezaji anajuaje kwamba ni kampuni gani nzuri ya kuwekeza? Tukianzia hapo, kwa sababu tunazungumzia leo kuhusu kuwekeza kwa faida. Kwa hiyo kama mimi nataka kuwa sehemu au kununua sehemu ya kampuni fulani, ninajuaje kwamba hii kampuni ni nzuri kwa ajili ya kuwekeza? Karibu sana Mr. Ahmed.
Sawa sawa. Swali zuri sana, nafikiri limeelekea katika mwelekeo mzuri na pia limetoa maana halisi ya kuwekeza kwenye hisa ni nini. Kwa hiyo kama ulivyosema, mtu akiwekeza kwenye hisa anakuwa amenunua kampuni husika, zile hisa ambazo amenunua. Sasa pia kwamba umiliki wake utategemea amenunua hisa ngapi. Kama atakuwa amenunua hisa zote, maanake anamiliki ile kampuni. Kama atakuwa amenunua hisa baadhi, anamiliki sehemu ya ile kampuni.
Lakini hapa tunazungumzia hisa za kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko, yaani soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo unaponunua hisa unakuwa umenunua sehemu ya umiliki, ambao sasa umiliki wako wewe utategemea ile kampuni na hisa kiasi gani na wewe umenunua hisa kiasi gani. Tukirudi katika upande wa pili sasa, kujua kwamba hisa gani ununue, hapo ni swala la kuangalia, je, hiyo kampuni ambayo unainunua ipo katika hali gani? Kwa sababu tumesema unanunua biashara, kwa lazima tuangalie ile kampuni za biashara ambayo inaifanya, yani ile underlying business na strength za hiyo kampuni. Kwa hiyo kuna vitu vya kuzingatia. Kitu cha kwanza kikubwa kabisa ni kwamba je, kampuni ambayo unanunua inafanya vizuri? Tukisema inafanya vizuri tunamaanisha yale matokeo ambayo kampuni inakuwa inatoa. Kuna matokeo ya robo mwaka, miezi mitatu mitatu, lakini kuna matokeo ya miezi 12 ambayo ni mwaka mzima. Kwa hiyo katika yale matokeo ya mwaka mzima ujiridhishe kwa kuangalia walau miaka mitatu iliyopita, je, ilikuwa kampuni inafanya faida, inapata faida? Yaani ukiangalia mapato inayopata ikishalipia gharama zote, ikilipia na kodi, inabaki nini? Je, kama kinabaki kitu, maanake hiyo kampuni inapata faida. Kwa hiyo swala la kwanza la kubwa la kuliangalia, kwa sababu ili uweze kufaidika na hisa zako wewe, tunatarajia kwamba kampuni ikipata faida iweze kukulipa gawio kama wewe mwanahisa kulingana na sera ambayo hiyo kampuni inayo. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine cha pili kikubwa cha kuangalia, inabidi uangalie afya ya hiyo kampuni. Afya tunamaanisha mali ambazo kampuni iliyokuwepo nazo na madeni iliyokuwa nayo. Kwa hiyo sasa tukiangalia, inawezekana kwa kuanza mwanzo, kama kampuni ile na madeni mengi, mwanzo ikawa inaweza inapata faida kwa sababu inapata hela kwa ajili ya kulipa. Lakini kama hali ikibadilika ya kiuchumi labda au hali ya kibiashara ikabadilika, ikapelekea kwamba ile kampuni ishindwe kulipa madeni na kwamba isipate tena faida. Kwa mfano wa kampuni kama Tanga Cement, tutakuwa tunaona kutokea mwaka 2015 kuja huku juu, kuna kipindi iliacha kabisa kulipa gawio kuanzia 2016 kwa sababu ilikuwa haipati faida, kwa sababu madeni yalikuwa ni makubwa kulinganisha na fedha ambayo kampuni inazipata. Kwa uwezo wake wa kulipa madeni ulikuwa umeshuka kiasi kwamba inakosa hela za kuwalipa wawekezaji kama gawio. Kwa hiyo hicho kitu cha pili, yani mizania ya kampuni inabidi uangalie. Lakini kitu kingine unachotakiwa kuangalia, inatakiwa uangalie, je, biashara gani hii kampuni inayofanya na katika hii soko ambayo hii kampuni ipo, je, yenyewe ni ya ngapi? Kwa mfano, chukulia mfano unataka kuwekeza kwenye benki Tanzania, inabidi uangalie kama hii benki ambayo unataka kuwekeza ni ya ngapi hapa Tanzania. Kwa mfano tuchukulie benki ambazo zimeorodheshwa, labda kuna benki CRDB, kuna NMB. Kwa maana kama nataka kuwekeza kwenye CRDB, ilivisha inapata faida na ina afya nzuri, nikija kuangalia yenyewe kama yenyewe inaweza vipi kuhimili ushindani, ni ya ngapi katika soko, nitakuja kuona ipo nafasi ya juu, namba 1, namba 2 iko pale. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hii benki ina uhimilivu sokoni dhidi ya ushindani. Kwa hiyo pia nitanunua. Lakini pia katika biashara nyingine kuna kitu kinaitwa moat. Moat tunazungumzia kwamba wewe kuwa umejiimarisha kibiashara au kampuni kuwa imejiimarisha kibiashara kiasi kwamba sio rahisi kwa wapinzani wengine kuja na kuweza kuchukua sehemu ya biashara yake au market share. Kwa hiyo hicho kingine unachoangalia. Lakini kuna kitu kikubwa kingine cha kuangalia, je, utawala wa ile biashara au ile kampuni unaonunua ukoje? Kwa hiyo tunapozungumzia utawala tunazungumzia wale viongozi wake kuwa accountable. Kuwa accountable maana yake kuweza kuwajibika kwa jinsi inavyotakikana. Kwa mfano, unakuta kwamba kuna kipindi mambo yakienda vizuri, kampuni ikipata faida, uongozi unajisifia umeweka strategy nzuri. Tunataka pia na kampuni isipofanya faida, uongozi ule ule uje mbele useme kwamba strategy zetu ambazo tuliziweka tumekosea. Hiyo ndio inakuwa accountability. Lakini pia kampuni ile kama kampuni na uongozi wake wana allocate vipi rasilimali au resources, kwa sababu kama kampuni inalipa gawio, kuna hela ambayo inabaki kwenye kampuni. Je, ile hela wanaipeleka wapi? Je, wanapoipeleka kunakuwa na tija? Kwa mfano benki inasema tunataka kuongeza matawi. Je, yale matawi yanaongezwa yanapelekea kwenye ustawi wa biashara au yanarudisha nyuma biashara? Kwa hiyo hivyo vitu vingine vya kuviangalia. Lakini kitu kingine kikubwa cha kukiangalia kwamba unaangalia hali ya uchumi kwamba ikoje sasa hivi na business cycle ya sehemu ikoje. Saa nyingine biashara inawezekana ikawa nzuri, lakini cycle iliyokuwepo kipindi hicho sio vizuri. Tuchukulie kwa mfano biashara ya cement, kipindi ambacho Dangote ameingia miaka ile 2015 16, biashara haikuwa nzuri kwa sababu kulikuwa na mpinzani mpya ambaye alikuwa na pump cement sokoni na bei amepunguza, ikapelekea mpaka wauzaji wa mwanzo Twiga na Tanga wapunguze bei.
Kwa hiyo kipindi kile pia unaweza kujishauri, je, ninunue? Kwa hiyo saa nyingine inawezekana ikawa ni vizuri zaidi kusubiria kuona huo ushindani utaenda mpaka wapi. Kwa hivyo ndio vitu vikuu vya kuzingatia wakati unapotaka kuwekeza kwenye hisa au unapowekeza kwenye kampuni kwa kifupi. Unawezekana kuwa na maelezo zaidi, lakini kwa sababu ya constraint ya muda nafikiri hivyo vinajitosheleza kwa mtu wote. Kwa kuanza kuangalia atapata mwanga kwamba je, hiyo hisa au hiyo kampuni inamfaa kuwekeza au haimfai kuwekeza. Lakini kabla sijamaliza, kuna kitu kinaitwa bei ya soko pia ya hisa moja ya kampuni. Saa nyingine inawezekana ikawa biashara nzuri, lakini bei ikawa sio nzuri. Tunapozungumzia bei, tunazungumzia ukiangalia mapato ya kampuni au pato ghafi la kila hisa la kampuni kulinganisha na bei ya sokoni. Wanaita, kuna kitu wanaitwa price earning multiple. Kwa hiyo saa nyingine ikiwa ni kubwa, manake ile kampuni bei yake imesogea sana kiasi kwamba mapato yake yapo chini. Kwa hiyo pia inabidi uangalie kulinganisha na kampuni nyingine zinazofanana na hiyo ziko katika level gani. Kwa hiyo hiyo ni mada nyingine ambayo inahitaji maelezo zaidi, lakini kwa kifupi zaidi mtu anaweza akaangalia vigezo hivyo vya kwanza akapata mwanga wa nini cha kufanya. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed. Ningependa kukaribisha kwa wale wanaojiunga na sisi kwa sasa hivi. Mada yetu ya leo ni kuwekeza kwa faida, na tukiwa tunaendelea na mazungumzo yetu au mada yetu, unaweza kuuliza swali kwenye uwanja wa message au kanyosha mkono. Kwa sasa hivi tunaona kwamba kuna skimu mbalimbali ambazo watu wanavutiwa kuwekeza, alafu kwamba zitatoa faida kwa haraka, na wakiwekeza matokeo yake huwa wanapoteza hela nyingi. Alafu sasa wawekezaji wachanga wanaotaka kuwekeza wanawezaje kugundua kwamba kuna skimu za namna hii na kwamba zipi ni skimu za kuwekeza, zipi sio za kuwekeza, na ni kwa namna gani muda unaweza ukatumika kupiga mahesabu kwamba mtu anaweza akapata faida gani anavyowekeza kwenye hisa zake. Mr. Beatus, karibu.
Asante sana moderator. Kwanza kabisa nitoe pongezi kwa ndugu Ahmed, ameeleza vizuri sana na kwa kirefu sana, na niwaambie ambao huyo ni meneja wa uwekezaji shauri kwenye haya masuala ya soko la dhamana na mitaji. Kwa hivyo naomba niwakaribishe kwa sababu vitu alivyoeleza hapa ni kwa uchache tu, kwa uchache tu, kwa sababu muda na kutoa fursa tuweze kujadili kwa kina, lakini ni wakati mkikutana naye huyu bwana mtaweza kugundua timu zipi ni sahihi na zipi si sahihi, maana huyo ndio mwenyewe anaweza akakupa mikakati sahihi kabisa. Lakini moja kwa moja nipende kuambia, mtakumbuka karibuni hapa mlisikia mara Kalinda, mara D9 na vitu kama hivyo. Na mara nyingi wapokuja na hizi skimu wananadi kwamba utapata faida kwa haraka haraka sana, kwa haraka haraka. Na hii inataka kuonyesha kwamba kwa yule mtu ambaye hana subira, hana mikakati endelevu kwenye uwekezaji, basi anaweza akashawishika na akaangukia kwenye skimu za namna hii. Kwa kuangalia upande huo, basi tunaona kwamba muda ni kitu muhimu sana. Wengi wetu leo hii tunafanya kazi kwenye makampuni ambayo unalipwa pengine ujira wako kwa mwezi. Unaweza ukashangaa kwa nini kuna kwa mwezi. Kila mtu akizungumza mshahara utaulizwa ungependa kwa mwezi ulipwe kiasi gani. Kwa hiyo unaona umuhimu wa muda. Wewe unawekeza nguvu kazi yako, lakini utaiwekeza kwa mwezi, alafu ndio utapata matokeo ya kuwekeza nguvu kazi ile kwa muda wa siku 30. Lakini wale ambao wanapatana wengine kwa kazi tofauti tofauti, utaona unapatana aidha kwa siku au kwa saa. Basi hii ina maana kubwa sana, na mtu anapokuambia kwamba utawekeza utapata ndani ya miezi 6 tu utakuwa umepata kiasi kadhaa, hapa maana yake anataka kukushawishi Kukuonyesha faida kiasi gani utaipata kwa kulingania na muda kiasi gani ambapo uwekezaji wako utakuwa unafanya kazi. Basi kwa kuzingatia vitu hivi viwili, faida ambayo inatokana na uwekezaji wako, lakini ukilingania na muda ambao uwekezaji ule unakuwa unafanya kazi, utaona basi unaweza ukapiga sasa mahesabu kwamba skimu tofauti tofauti zilizopo kwenye soko zitakuwa zinanipa faida kiasi gani. Sasa utatambuaje hizi skimu? Kwanza kuna masoko rasmi. Soko la kwanza rasmi ni soko la mitaji na dhamana la Dar es Salaam, Dar es Salaam Stock Exchange. Lakini kuna soko ambalo linahusisha taasisi kama Benki Kuu ya Tanzania ambalo liko kila Jumatano linatoa hati fungani kwa minada, hati fungani za muda mrefu, lakini pia kuna hati fungani za muda mfupi. Haya ni masoko ambayo yanashirikisha taasisi tofauti tofauti, lakini kuna skimu ambazo zinatolewa na taasisi ya UTT AMIS. Wengi wetu tumekuwa tukishiriki huko. Kuna skimu tofauti tofauti, bond scheme, liquid, wekeza na watoto fund. Kote hizi zote ni skimu ambazo zimesajiliwa, zinaendeshwa na taasisi ambazo ziko kisheria, zimesajiliwa kisheria na hata skimu zake zimesajiliwa pia kisheria. Ukienda kuna Faida Fund na yenyewe ipo na inaendeshwa kisheria. Kwa hiyo jambo la kwanza kabla ya kuwekeza kwenye skimu yoyote, unapaswa kutizama kama skimu hii imesajiliwa kisheria. Nani sasa utamuuliza? Mimi binafsi ningewaomba wote mnaotusikiliza hapa leo, mimi naomba mumtafute Bwana Ahmed Nganya, atakuelekeza ipi ni skimu iliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria za uwekezaji na sheria zetu za Tanzania, na ipi ni skimu ambayo itakupa faida nzuri kwa wakati huo, kwa sababu amebobea mno mno kwenye mambo hayo. Sasa kwa wewe mtu mwekezaji mchanga, unataka kutizama muda ambao uwekezaji wako utafanya kazi, kiasi na faida vinakutanaje, na wewe unaweza ukafaidika kwa namna gani? Kwa sababu leo tumeweka mada hii maalum kabisa, wekeza kwa faida, basi ni vizuri kabisa tukazungumza muda. Sasa mara nyingi tunasikia kama nilivyoeleza hapo awali, kuna minada ambayo inaendeshwa na Benki Kuu ya Tanzania, minada ya hati fungani za muda mrefu na dhamana za muda mfupi ambazo zinajulikana kama treasury bills. Hizi utaona zina muda maalum, kuna za siku 35, kuna za siku 91, kuna za siku 182, kuna za siku 364. Hizi ni zile ambazo unawekeza kwa muda ambao hauzidi mwaka mmoja. Unaona, ni dhamana ambazo zinazingatia muda. Unaona, kwa hiyo muda ni kitu maalum sana kwenye uwekezaji wako. Lakini tukija kwenye uwekezaji wa muda mrefu, tunaona pia kuna uwekezaji wa hati fungani ambazo tumekuwa tukijadili kwa takriban majuma matatu sasa. Hati fungani za miaka 2, miaka 5, 10, 15, 20 na hadi 25. Na zote hizi zinatoa faida kwa namna tofauti tofauti. Utaona zile za miaka 2 tukiangalia kwa riba ambazo zimepangwa tangu mwaka 2021 na Benki Kuu, hizi zinatoa kwa asilimia 7.6 zile za miaka 2. 5 zinatoa asilimia 8.60. Ninaposema asilimia 8 maana yake ukiwekeza shilingi 100 leo, basi ndani ya mwaka mmoja utapata shilingi 8 na senti 60 kama faida ya uwekezaji wako wa shilingi 100. Naomba nirudie tena. Ukiwekeza kwenye hati fungani ya miaka 5 ukaweka shilingi 100, basi maana yake baada ya mwaka mmoja utapata shilingi 8 na senti 60 kutokana na kila shilingi 100 uliyoiwekeza. Kwa hiyo utaona basi ukiweka shilingi 100 Kwa siku 365 utapata faida ya shilingi 8 na senti 60. Hali kadhalika miaka 10 na yenyewe itakupa asilimia 10.15. Miaka 15 itakupa asilimia 11.15. Miaka 20 itakupa asilimia 12.10 na miaka 25 itakupa asilimia 12.56. Kwa hiyo unaona unaweza ukapima uwekezaji wako utakupa faida kiasi gani kwa muda gani, na unaweza ukachagua sasa niweke nini, niweke kwenye miaka 25 au niweke miaka 2 au niweke miaka 5 au niweke miaka 10. Lakini kwenye zile za muda mfupi unaweza pia ukaangalia kwamba je, niweke kwa siku 35, niweke kwa siku 91 au siku 102 au siku 364. Kwa hiyo unaona muda unavyolingania na faida ambayo unaweza ukaipata kutokana na uwekezaji unaoweka. Na hivyo unaweza ukapima moja kwa moja ni faida kiasi gani unataka kuipata, hivyo ikupe wewe uweze kuamua unataka kuweka kwenye bidhaa gani sokoni. Na hii ni kitu muhimu kwa sababu unaweza kupanga sasa, kama nilivyotangulia kusema, hii ni robo ya kwanza ya mwaka 2024. Kwa hivyo ungekuwa umewekeza kwenye hati fungani ya miaka 2 mpaka sasa hivi tayari robo ya kwanza, basi unaweza ukaona uwekezaji wako mpaka leo hii umekupa kiasi gani cha faida. Na kama ungekuwa umeweka kwenye hati fungani za muda mfupi, umeweka kwa siku ungekuwa umewekeza kwenye siku 91, basi una siku 2 takribani zimebaki kufikisha siku 91 ili uweze kupata faida yako. Kwa hiyo leo hii ungekuwa uko kwenye mahesabu ya kuweza kufunga kwamba robo hii ya kwanza ya mwaka 2024 ninakuwa nimechuma faida kiasi gani kwenye uwekezaji wangu. Na hii ni kwenye upande wa hati fungani. Lakini niwaambieni kwa robo hii ya kwanza ya mwaka wa 2024 tangu Januari, kama unaangalia soko la hisa, kama ni mfuatiliaji, utaona kwa mfano tu hisa za CRDB wakati tunafungua mwaka Januari 2024 zilikuwa zinakwenda kwa bei ya shilingi 460 takriban kwa hisa moja. Leo hii tunapozungumza mpaka tunafunga soko siku ya Alhamis ya ilikuwa ni tarehe 28 mwezi huu wa tatu, bei ya hisa moja ya CRDB sokoni ilikuwa inakwenda kwa shilingi 570. Kwa hivyo basi utaona kuna ongezeko la shilingi takribani 110 kwa kila hisa moja. Na kama ungekuwa umeweka shilingi 50,000 kwa mfano Januari, ungekuwa umewekeza shilingi 50,000, leo hii ungekuwa unafunga na shilingi 11,957. Kwa hiyo ungekuwa umepata faida ya 11,957 kwa 50,000 yako ambayo ulikuwa umeiweka siku takribani 90 zilizopita. Hii ni sawasawa na ongezeko la asilimia 23.91 ya faida. Lakini nitoe mfano tu kwa hisa za kampuni ya Nicol sokoni zilikuwa zinauzwa kwa shilingi 470 Januari 2024. Leo hii mpaka soko linafungwa kwa wiki iliyoishia tarehe 28 mwezi wa tatu zilikuwa zinauzika kwa shilingi 650. Hii ni sawasawa na ongezeko la shilingi takriban 180. Na kama ungeweka shilingi 50,000 leo ungekuwa una shilingi 19,149 kama faida. Sasa unapotaka kuwekeza ni muhimu sana kuweza kuangalia historia na mwenendo kama huu, lakini ni vyema ukaangalia pia bidhaa au skimu au soko unalotaka kuwekeza na faida ambazo zinatokana na uwekezaji kwenye soko hilo, ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Lakini cha muhimu sana sana sana, na niwaombe, usianze tu peke yako nyumbani kwako, sebuleni au chumbani. Karibu Vertex, tupigie simu, tutumie barua pepe au tutembelee jengo la Zambia, ubalozi wa Zambia pale kwenye kona ya Ohio. Ukifika tu pale ulizia Vertex, alafu ukifika pale utakutana na wataalam. Mr. Ahmed yuko pale, mimi niko pale, lakini tuko na wenzetu wengi mmewasikiliza, Bwana Frank Kakwezi, dada Jennifer Nzobe, mmeona mitandaoni huko, tuna dada Stella Riwa yuko pale, lakini pia tuna Selina Kongoa, wote wako pale tayari kabisa kukupokea na tutakuelekeza njia sahihi kabisa, kwanza ya kuweza kutambua skimu sahihi ambazo ziko kisheria, lakini pia ni namna gani unaweza ukatambua kiasi cha faida unachoweza kukipata ukiwekeza kwenye hati fungani, lakini pia kwenye hisa, na ukafanya maamuzi sahihi yenye ambayo yatakupa faida. Asante sana moderator, naomba nirudishe kwako.
Asante sana Mr. Beatus kwa maelezo mazuri mazuri sana na aliyoshiba. Hadi mimi mwenyewe nimeshawishika sasa hivi kwenda kuwekeza. Sasa Mr. Wilbrod, naona umenyanyua mkono, karibu.
Asante, nashukuru sana kwa huu utaratibu ambao umeuleta kwa takriban wiki 3 zilizopita na sasa hivi tunazidi kuendelea nao. Nina maswali mawili. Swali la kwanza nilikuwa napenda kufahamu kwenye hizi hati fungani za soko la upili, unaweza ukapata hati fungani ambayo labda ipo chini ya kiasi ambacho kilikuwa kinauzwa. Kwa mfano, wiki iliyopita tulizungumzia Tanga Uwasa, kima cha chini ilikuwa ni shilingi 500,000. Iwapo labda itakuwa imeingia kwenye soko la upili ambayo tarehe 5 labda tuseme hivyo, maana inafungwa tarehe 4, tarehe 5, ina maana kwamba unaweza ukapata hisa ambazo labda za 100,000, 200,000, whatever. Na swali jingine la pili ni kwamba kwa kesi ya kuwekeza hapa kwenye kesi ya wekeza kwa faida, kuna hati fungani yoyote ambayo unaweza ukaanza nayo kwa kiasi cha chini kulingana na wewe mwenyewe ulivyojiwekeza, aidha useme unataka kuanza labda na 20,000, 30,000 kwa ajili ya watu wa chini? Maswali yangu ndio hayo, asanteni sana.
Asante sana Mr. Wilbrod. Ningependa kumkaribisha Mr. Ahmed kwa maswali aliuliza Mr. Wilbrod kwamba ameuliza kwa manufaa hata yule mtu wa chini kabisa, mfano mtu yeye kazi yake ni kupakua mizigo ya magari ile, yeye anaamua kusave 5,000 kila siku. Je, 5,000 anaweza kaekeza? Yeye amezungumzia kwa 20,000. Karibu sana Mr. Ahmed.
Sawa sawa, asante, swali zuri. Kwa hiyo kwanza kuna tuseme kitu kinaitwa misconception kuhusiana na uwekezaji ambayo tuseme kwa jamii yetu ipo imekuwepo sana kuona kwamba uwekezaji ni kwa ajili ya watu ambao wana pesa nyingi, ambayo sio kweli. Mtu yoyote anaweza kuwekeza na sehemu za kuwekeza pia ziko nyingi na zinatoa fursa ya kuwekeza kwa kiasi tofauti tofauti cha pesa. Kwa hiyo kwa kesi ya ndugu muulizaji wa swali alouliza, unaweza kuwekeza ndio. Kiwango cha chini cha kuwekeza kwenye hisa ni hisa 10. Kwa hiyo itategemea sasa hisa unaotaka kununua wewe inauzwa kwa bei gani. Kama hisa unaotaka kununua inauzwa kwa 540 au 600, maanake kiwango chao wewe utahitajika kuwa na kama karibu 6,000 au 7,000 ukiunganisha na baadhi ya gharama ambazo utafanya kuhamisha hela na kuchajiwa pia na wakala ambayo watakusaidia. Kwa hiyo unaweza kuanza kuwekeza kwa sababu kiasi cha chini ni hisa 10 tu. Kwa upande wa hisa tayari utaona kwamba mwanya wa kuwekeza upo. Kizuri zaidi ni kwamba uwe na plani tu, kwa sababu ukiwekeza labda hisa 10, huwezi kutarajia kwamba utapata faida ambayo inaweza ikawa na manufaa kwako wewe. Kwa hiyo vizuri, tunashauri watu kwamba unaweza ukaanzia sehemu yoyote, lakini muhimu uwe na plan. Kwa hiyo unaweza ukawa na plan kama kila mwezi labda wewe unabakiza kiasi fulani cha kuweza kununua hisa, basi kila mwezi jitahidi uwe unanunua kama jinsi ambavyo plan yako tulokuelezea au tulokutengenezea inavyotaka inavyosema. Hiyo moja. Ukija kwenye upande wa hatifungani, naona aligusia kuhusiana na hatifungani za awali na soko la upili. Kwa kesi hapa ya hatifungani za taasisi binafsi kama za mabenki labda au kampuni nyingine ambazo zinaanzia na 500,000, au hatifungani kama taasisi za serikali kama Tanga UWASA ambayo ipo kwa sasa ambayo inaanzia 500,000. Hiyo kiwango cha chini cha kuwekeza itakuwa 500,000 kwenye soko la mwanzo hapa. Kwa kuwakumbusha wasikilizaji, Tanga UWASA imefunguliwa, bondi yake imefunguliwa tarehe 22 mwezi uliopita na itafika kikomo tarehe 4 mwezi ujao. Kwa hiyo tujitahidi, kwa wale ambao tunataka kununua tufanye haraka tununue, tujaze fomu, na kama mtu hajapata fomu awasiliane na sisi tuweze kumpatia fomu na maelekezo aweze kujaza ili asipitwe na nafasi hii adimu ipo sokoni kwa kipindi hichi. Ukija katika soko la upili, umezungumzia soko la upili, mtu anaweza kununua kuanzia 100,000, lakini changamoto kubwa iliyokuwepo ni kumpata huyo mtu ambaye atakuuzia wewe hiyo 100,000. Kwa hiyo mara nyingi watu wanauza kuanzia 500,000, milioni unakuta. Kwa hiyo kupata mtu ambaye anakuuzia 100,000 inakuwa ni changamoto, lakini sio sababu ya kufa moyo kwa ndugu mwekezaji, kwa sababu kuna sehemu nyingine, kuna miongoni mwa mifuko ya UTT ambayo inaruhusu wewe kuweza kuanza kuwekeza ukiwa na kiwango cha chini kabisa cha kuanzia 100,000 unaweza kuanza kuwekeza. Kuna mfuko unaitwa bond fund, kwa unaweza kuanza kuwekeza. Kwa hiyo nafasi ipo na mwekezaji yote ambaye anataka kuwekeza lakini kiwango chake kiko chini, akija ofisini tutamsaidia. Kwa hiyo kama jinsi nilivyoeleza, nafasi za kuwekeza zipo na pia kuna viwango vya chini ambavyo vinatoa nafasi kwa yule mtu hata wa kipato cha chini kuweza kupata nafasi ya kuwekeza. Kwa hiyo karibuni wote, mtu asijisikie kwamba ameachwa nyuma labda kwa sababu hana mamilioni ya kuwekeza. Hapana, nafasi ipo na pia una nafasi na wewe ya kuwekeza na kukuza uwekezaji wako. Muhimu tu ni kuwa na nidhamu ya uwekezaji, lakini pia kufuata plani ambayo wewe na mshauri wako ambao kwa nafasi hii sisi Vertex tutakuwa washauri wako, tutakushauri uweze kufuata ile plan, lakini pia tutachukua nafasi ya kukumbusha kama tunavyokumbusha wateja wetu wengine ambao tunao sasa hivi. Na kikubwa kuliko chote, tuna historia nyingi za mafanikio za wateja wetu ambao wameanzia chini kabisa, lakini sasa hivi wamefika katika nafasi nzuri kwa kufuata utaratibu ule ambao tulikuwa tumeongea nao. Na karibu ndugu.
Asante sana Mr. Ahmed. Wazungumzaji wa leo pia wanaweza wataacha namba zao na email zao kwenye uwanja wa message kwa ajili ya manufaa ya watakao kuwa na maswali zaidi ya baada ya mdahalo huu. Tukiendelea, kama una swali tafadhali, umejiunga na sisi, kuna uwanja wa message hapo, unaweza ukauliza swali lako, na pia kama unaweza ukanyosha mkono pia tutakupa nafasi ya kuuliza swali lako. Tukiwa tunaenda na muda, mwekezaji anawezaje kupanga uwekezaji kwa kutumia muda hasa kwenye uwekezaji wa hisa? Mr. Beatus, karibu.
Asante sana. Nimshukuru mwekezaji mzungumzaji aliyepita Bwana Ahmed, ameelezea vizuri sana kwamba kwanza mtu yoyote anakaribishwa, unaweza ukaja, usiogope kwamba hii ni kwa watu wenye hela nyingi. Hapana. Lakini jambo lingine la muhimu kabisa ambalo amegusia, ameeleza kwamba wako ambao watakupa ushuhuda, maana yake itakuwa sio njia ambayo wewe ndio wa kwanza kupita, ni wako wengine ambao wameshapita kwenye hiyo njia na watakushuhudia, lakini pia watakupa historia namna gani wameweza kufika walipofika. Sasa nikirejelea kwenye swali letu, unatumia muda hasa kwenye hisa. Kama ambavyo tukirejea mazungumzo yetu ya takriban wiki mbili zilizopita, tulizungumza kwamba uwekezaji wowote una changamoto Kama ambavyo wewe sasa hivi kama umeajiriwa, kuna wakati utachelewa kazini, kuna wakati utaugua, kuna wakati utafika ofisini pale mambo hayatakwenda vizuri, pengine mishahara itachelewa. Kuna wakati itafika mtakuja mtakutana na TRA itawahitaji hiki na kile, kwa hiyo mtasimamisha kufanya biashara kidogo ili kwanza muweze kutekeleza yale maelekezo ambayo mnapewa. Kwa hiyo kila uwekezaji una changamoto zake, na zile changamoto maana yake ni kwamba ni moja ya hatari ambazo unaweza ukakutana nazo. Hata mkulima, kuna wakati mvua itachelewa kidogo, kuna wakati mvua itazidi kidogo, kuna wakati mbegu utazipata utaweka, lakini zinaweza zisihimili mikiki mikiki ya wadudu na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ili basi uweze kuona unawekeza namna gani hasa kwenye hisa, kitu cha kwanza unaweza ukaangalia historia ya zile hisa ambazo wewe unachagua kununua. Kwa hiyo nimetoa mfano wa taasisi mbili. Taasisi ya kwanza ni CRDB, taasisi ya pili ni NMB, ni NICO. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani kwa miezi hii mitatu ufanisi wake sokoni. Lakini unaweza ukarudi, ukija Vertex tunaweza tukakuonyesha mwenendo wa bei za hisa ambazo umechagua kwa miaka kadhaa nyuma, na ukaona pia gawio ambalo linatokana na hisa za makampuni ambayo unataka kununua. Unaweza ukaona NMB wametoa kiasi gani gawio kwa miaka miwili mitatu iliyopita. Tunaweza tukakuonyesha CRDB, tunaweza tukakuonyesha NMB na taasisi nyingine ambazo zimeorodheshwa na zile ambazo pia hazikutoa kabisa. Kwa hivyo unaweza ukaangalia kwamba okay, kama mwaka jana CRDB ilianza kwa bei ya shilingi 200 kwa mfano sokoni na ikamaliza mwaka na shilingi 500, 470, na ikaanza na 470 na kwa muda wa miezi mitatu sasa hivi imeshaongezeka, imefika takribani shilingi imefika shilingi 570. Unaona basi kama nikiwekeza muda wa mwaka mwingine mmoja, kama itaendelea kwa namna hii hii, ninaweza nikapata faida kiasi gani. Lakini hata kama bei haijapanda tuseme, ninaweza nikapata bado gawio kwa kila hisa. Nafikiri CRDB mwaka jana ilitoa, nafikiri kama sikosei, shilingi 49. Nitaweza kuangalia na kuwapa namba sahihi. Lakini unaweza ukaona kwa kila hisa utapata gawio kiasi gani, na ukapiga mahesabu kabisa kwamba uwekezaji wangu ninaweza nikapata gawio kiasi gani kwa mwaka, na ongezeko la bei linaweza likanipa pia nyongeza ya kiasi gani ya thamani za hisa zangu au uwekezaji wangu. Na kila kampuni unaweza basi ukaweza kuona kwa kila mwaka ninaweza nikapata faida kiasi gani. Moja, gawio; mbili, ongezeko la bei, kwa kuangalia historia na mwenendo wa bei sokoni, lakini na mwenendo wa jinsi ambapo gawio la kila hisa kwa kila mwaka kampuni inatoa kwa namna gani. Na data zote hizi au habari zote hizi utazipata ukija pale Vertex. Tunaweza tukakuonyesha kwa kina kabisa kwa kila kampuni, lakini pia tukakwambia hatari ambazo zinahusianishwa na kila kampuni ili uweze kupima ni hatari gani ambayo unaweza ukaimudu, kwa sababu hata leo ukisema unaenda kuwekeza kwenye kilimo, lazima ujue kwamba kuna wadudu watashambulia. Kwa hiyo utajiandaa kwa kununua madawa ya wadudu, lakini utaelezwa pia hali ya hewa inaweza ikabadilika. Kwa hiyo unaweza ukaona, je, niende kulima kwenye shamba la wazi au nitumie ulimaji wa kisasa wa umwagiliaji kwenye kivuli eh? Lakini utaambiwa pia haya yanakuwa kwenye mazingira ya joto au ya baridi. Kwa hiyo utaona nisiende kulima Tanga, pengine nikatafute shamba Mbeya. Vyote hivi ni vitu ambavyo unapaswa kuvijua kama unataka kwenda kuwekeza kwenye kilimo. Lakini ukiwa unataka kuwekeza kwenye soko la dhamana na mitaji, basi njoo Vertex ili tuweze kukwambia sasa Hisa zina namna uweze kujifunza mwenendo wa bei. Bwana Ahmed amezungumza kabisa afya ya kampuni kwa kutizama ripoti zake za fedha, lakini pia tutaangalia utawala wa kampuni husika ukoje, unatimiza sheria na vigezo vinavyotakiwa ili kuweza kuendesha kampuni kistaarabu na kwa ufanisi. Tunaweza tukaangalia pia kama nilivyotangulia kusema, gawio linatolewa, historia ya gawio. Bwana Ahmed ameeleza kampuni ambayo ilikaa kwa muda fulani haikuweza kutoa, lakini ushindani sokoni pia tumeona sementi ilipo wakati amekuja Bwana Dangote, sementi zikapungua bei, na kwa maana yake kuweka faida ili uweze kutoa gawio kwa wawekezaji wako au wamiliki inakuwa kidogo ni changamoto. Vitu vyote hivi tunaweza tukakupatia kabla hujafanya maamuzi ya wapi uwekeze na kwenye hisa za namna gani. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, mwekezaji anaweza kupanga aweke kwa muda gani na kwenye hisa gani kwa kufuata kuangalia vitu hivyo ambavyo nimevitaja. Lakini cha muhimu sana, kabla ya kufanya mambo yote haya, tutembelee na tutakuelekeza namna mahususi kabisa kutokana na uwezo wako, lakini pia wewe mkakati wako ni wa namna gani na unataka kufika wapi na kwa muda gani. Na kuanzia hapo tutafunga safari na wewe hatua kwa hatua ili tuhakikishe kwamba unafikia malengo yako. Asante sana moderator, nashukuru sana.
Asante sana Mr. Beatus. Kwa wasikilizaji wetu, kuna kama una swali tafadhali naomba uulize kwenye uwanja wa message au unyoshe mkono. Asante sana Mr. Beatus kwa maelezo mazuri sana. Tunapata nondo nyingi sana leo kwa kwenye elimu ya uwekezaji. Tungependa kujua uwekezaji wa hati fungani una tofauti gani na kufungua account kwenye taasisi ya kifedha, savings account, ukiweka hela zako tu kule. Kuna tofauti gani kati ya kuwekeza kwenye hati fungani na kuweka hela zako kwenye taasisi za kibenki? Na pia kuna mbinu zozote ambazo mwekezaji mchanga anaweza kutumia ili aweze kukua na kupata faida kwenye uwekezaji wa hisa? Karibu sana Mr. Ahmed.
Asante sana kwa swali zuri, lakini pia ningependa kumpongeza Beatus na kumshukuru kwa maelezo mazuri. Kabla sijajibu swali ulioniuliza ndugu moderator, ningependa kuongeza kidogo katika maelezo ya bwana Beatus kulingana na swala la muda. Unajua kuna maswali mawili makubwa ambayo mara nyingi mwekezaji anakuwa anajiuliza, kipindi gani ninunue na kipindi gani niuze.
Karibu sana.
Sasa kujibu maswali hayo, kipindi cha kununua ni kipindi chochote kulingana na ile share hisa unaotaka kununua au hatifungani unataka kununua. Je, kwa kipindi hicho kwa upande wa hisa biashara inafanya vizuri kiasi gani, lakini pia hisa ile sokoni inauzwa kiasi gani? Hicho kitakuwa kipindi kizuri cha kununua. Lakini kwa upande wa hatifungani pia itategemea kwamba hatifungani hiyo kwa kipindi hicho inauzwa shilingi ngapi, lakini pia inatolewa na nani. Kwa hiyo hicho ni kipindi gani cha kununua. Lakini ukija wakati wa kuuza, swali hilo linajibika kwa kutegemea na malengo yako wewe binafsi. Kama mfano ulikuwa na, tuchukulie mfano watu walionunua hisa za Tanga Cement mwaka juzi tuseme, walinunua kwenye 350 mpaka kwenye 400, samahani background yangu imekuwa na kelele kidogo, kwenye 400 ikafika mwaka jana mwishoni ikafika kwenye 2400. Sasa je, wewe ulikuwa umejipangia kwamba ukipata return ya kiasi gani kwenye uwekezaji wako huo itakuwa inatosha? Mwingine anasema mia 20%, mwingine 50, mwingine anasema mpaka mia 100%, mwingine 150. Kwa wakati wa kuuza utakuwa ni ule wakati ambao malengo yako ya uwekezaji kwenye hisa hiyo yameshafikia tayari, itakuwa ni vizuri kwa wewe kuuza. Na pia kwa uzoefu wetu sisi hapa tumeona mtu ambaye mara nyingi anaenda tofauti na malengo yake kwa kutarajia labda atapata kitu kikubwa zaidi, unakuta kwamba anapata matokeo tofauti na aliyotarajia, anakuwa katika upande ambao sio mzuri, na pia anakuwa na lawama nyingi ya kusema ningejua, ningejua, ningeuza kipindi kile. Kwa hiyo huo ni katika kipindi gani cha kuuza. Lakini katika hati fungani pia kipindi gani cha kuuza inategemea. Saa nyingine bei inakuwa imepanda, Hicho kitakuwa ni kipindi kizuri cha kuuza. Au kuna kipindi unakuta bei zinaendelea kushuka tu na zinatarajiwa kuwa zitaendelea kushuka tu. Kwa hiyo kipindi hicho kwa mtu anataka kuuza, tunasema kwamba una cut your losses, unapunguza kiasi cha hasara ambacho saa nyingine ungepata hasara kubwa, lakini umewahi kuuza. Kwa hiyo kama alivyosema Beatus, sisi tuko bega kwa bega na wawekezaji wetu na wateja wetu, na tunakuwa tuko mbele katika kuwapa taarifa ya nini kinaendelea sokoni ili waweze kuchukua hatua sahihi. Kwa hiyo tumekuwa na utaratibu huo katika kipindi chote kiasi kwamba tuna baadhi ya wawekezaji ambao leo hii ukienda kuwafuata ukiwauliza wana furaha na matokeo ya uwekezaji wao kwa sababu wamepata return kubwa sana. Lakini hiyo imekuwa tu kwa sababu wamefuata ushauri mzuri ambao tumewapa, lakini pia wamestick na yale malengo yao waliokuwa nayo. Kwa hiyo hiyo ni katika kuongezea katika ile swala ambalo umemuuliza Mr. Beatus. Kurudi katika swali langu mimi sasa kuhusiana na tofauti ya hatifungani na uwekezaji katika instrument ambazo zinatolewa na benki hizi, labda tuseme fixed deposit accounting. Kwa hiyo kwanza tofauti imeshajiainisha katika majina kwa urahisi kabisa. Hii ni fixed deposit, ile ni hatifungani au bond. Sasa utofauti unakuja kwamba zote zinalipa riba hii, lakini hii, na zote pia zina ukomo wa muda, lakini utofauti unakuja kwamba zimetolewa na nani. Ile fixed deposit ni imetolewa na benki, lakini hatifungani inakuwa imetolewa aidha na taasisi au na serikali kuu, hatifungani za serikali. Lakini kingine kikubwa, hizi fixed deposit za mabenki zote zinachajiwa kodi ya zuio ya 10%, lakini hatifungani zozote ambazo zimezidi miaka 3 zenyewe hazina kodi ya zuio. Lakini kingine tofauti kubwa ya hizi fixed deposit na hatifungani ni kwamba kwa wale hapo watu wanaonunua wenye biashara zao, kwa mfano ukanunua kwa jina la biashara, kwa fixed deposit ukipata ile riba utalipia kodi ya zuio, lakini pia utachajiwa kodi ya mapato kama umeunganisha na mapato yako mengine ya biashara yako. Lakini kwa malipo yanayotokana na hatifungani haya utaona yenyewe kwamba kwa hatifungani yote ambayo imetolewa baada ya mwezi Julai ya mwaka 2021 mapato yake hayaunganishwi katika makato katika hesabu za kukata kodi kwenye mapato ya biashara au kampuni. Kwa hiyo hizo ni tofauti kubwa ambazo zipo. Lakini kingine ni ukubwa, tuseme ni utofauti uliokuwepo ni kwamba ukiwa na fixed deposit hii inakuwa ipo benki moja tu, kiasi kwamba hata ukisema mimi sitaki tena leo itabidi uende benki ukaivunje, na ukiivunja kunategemea na benki makubaliano yenu yalikuwaje, lakini katika mara nyingi inakuwa ni kwamba ukivunja hamna kitu utakacholipwa. Lakini kwa hatifungani ukinunua hii, kwa sababu inaenda sokoni, unaweza ukaiuza ukiamua uhitaji tena. Kwa hiyo, lakini pia kwa hatifungani inakupa uhuru wa wewe kwenda sehemu yoyote ile na kuweka kama dhamana ili uweze kupata mkopo. Kwa sehemu yoyote inamaanisha kwenye taasisi tofauti za kifedha. Lakini kwa fixed deposit nafikiri yenyewe itakupa uhuru kwa taasisi ile tu ambayo umeweka fixed deposit ndio unaweza ukaitumia kupata fedha nyingine, lakini sio rahisi kuitumia kwenda katika taasisi nyingine tofauti na ile. Kwa hiyo hizi ni tofauti ambazo zipo katika hii fixed deposit na hatifungani. Lakini kingine kikubwa zaidi, hatifungani iko more flexible kwa sababu hatifungani unaweza ukaigawanya ukasema hii naitoa nampa labda nampa mwenza wangu au nampa mtoto au natoa nusu hii nauza nyingine inabaki. Lakini fixed deposit haina flexibility ya kusema unaigawanya, unatoa hapa unatoa hapa, kwa sababu ukiingia makubaliano labda milioni 500 ni milioni 500, milioni 200 250 50, 10 ni 10 kwa uzima wake. Kwa hiyo tukija katika upande wa kwamba mwekezaji anaweza vipi kujipanga kutokea chini kwenda juu ili kuweza kufikia malengo yake, tuchukulie mfano kwa mtu ambaye ana 100,000, samahani kwa kelele, kwa mtu ambaye ana 100,000, huyu anaweza akatumia nafasi hiyo, labda kwanza anaweza akawekeza kwenye mfuko wa bondi wa UTT, tutamshauri akija kwetu atawekezaji. Lakini pia kingine tunaweza tukamshauri kwamba hizi, kwa sababu hatifungani labda zinazotolewa na makampuni zinaanzia 500,000, lakini zinazotolewa na serikali zinaanzia milioni 1. Kwa hiyo kwa 100,000 hii tunaweza tukamshauri awekeze katika baadhi ya skimu za UTT au mfuko wa UTT, labda mfuko kama liquid, kwa kusubiria hela yake itakapotimia kiwango cha kuweza kuwekeza kwenye bondi aweze kuwekeza. Kwa hiyo namna za kufanya zipo tayari na mwekezaji yote asisite, kwa sababu kiwango chake cha chini, kiwango chake cha fedha kipo chini. Zipo nafasi tayari na tutamshauri vizuri ili aweze kupata nafasi hizi kama wawekezaji wengine wanavyoweza kuzipata, bila kujali kwamba yeye anapokea kiwango kile ambacho anacho kwa muda huo, kwamba kama kipo chini au hakitoshi. Asante.
Asante sana. Ningependa kuwakumbusha tuliopo kwenye mdahalo huu kwamba mdahalo huu umeletwa na Vertex International Securities na wanapatikana Instagram kwa majina ya Vertex Securities TZ, wako Facebook, Instagram na Twitter. Pia wanapatikana WhatsApp kwa namba 0743033223. Kama una swali lolote unaweza ukanakili ukawatumia WhatsApp, na pia wazungumzaji wetu wataandika email zao na namba zao za simu kwenye uwanja wa message, ili kama una maswali baada ya hapa uweze kuwasiliana nao moja kwa moja, uendelee kupata madini zaidi na zaidi, maana tunajifunza mengi sana leo kuhusiana na uwekezaji. Tukiendelea na mada yetu, kuna vikundi vingi, kuna vikundi vya vijana, kina mama, wazee ambavyo vimejikita sana kwenye kukopa na kwenye kukopa, kwenye kuweka na kukopa. Vingine kuna vya faraja, kuna vya majanga. Vikundi hivi vinaweza vikawekeza vipi au vikashiriki vipi kwenye uwekezaji wa hisa na hati fungani, na vinapaswa kufanya nini? Na je, kama kuna uwezekano huo vitafaidikaje kulingana na kanuni au na matakwa ya kila kikundi? Karibu sana Mr. Beatus.
Asante sana. Tumekuwa tukipata maswali mengi hasa ya vikundi, kwa sababu kuna vikundi vya kina mama, vya vijana, vya wazee, vingi vingi ambavyo moja vimekuwa vikikusanya fedha kwa ajili hasa ya misiba mara nyingi, changamoto hasa ya misiba, lakini pia changamoto za kiafya, wanasaidiana na kunyanyuana. Nimeshashuhudia vikundi vingine vinachanga kwa ajili ya mambo ya faraja, ndoa, mtoto kumaliza shule pengine, lakini viko vingine ambavyo vinakusanya fedha kwa ajili ya kuwekeza kwenye elimu za watoto, ndugu na jamaa. Na kwa hivyo basi vikundi hivi kwanza namba moja ndio vinaweza kuwekeza kwenye hisa na hati fungani, na kama mmekuwa mkifuatilia kwa makini, faida ambazo mtu anaweza akazipata kwenye kuwekeza kwenye hisa na hati fungani, vile vile kikundi kinaweza kupata faida za aina hiyo hiyo, pengine hata zaidi kwenye kuwekeza kwenye hati fungani na hisa, hasa kwa sababu kikundi inapokuwa watu wengi, ile imani ya kukopesheka au kufadhilika inakuwa ni kubwa zaidi kuliko kwa mtu mmoja mmoja. Utaona mnapokuwa kwenye kikundi hasa naomba nirudie, mnapokuwa kwenye kikundi hasa kilichosajiliwa rasmi. Kwa hiyo mkiwa mnataka kupata faida na kuwekeza kwenye hisa na hati fungani, hasa kitu cha kwanza cha kufanya ni kuweza kujisajili mkawepo kisheria. Vikundi vingi vinakuja, lakini unakuta vimejipa tu jina na vinachangishana, lakini havijasajiliwa kisheria kwa maana ya kupata usajili kama kikundi cha kijamii. Mara nyingi unaweza ukapata kujisajili kama kikundi cha kijamii, unaweza ukapata utaratibu manispaa, lakini pia RITA wanashughulika na kusajili vikundi vya kijamii. Ukienda pia BRELA wanaweza wakakusaidia ukapata usajili rasmi na kuwa kikundi cha kijamii. Ukishaandaa katiba yako itakwenda itahakikiwa, itapitiwa na hatimaye mtapata cheti cha usajili na mnaweza mkaenda kupata namba ya mlipa kodi kwa taasisi ya TRA, na mkishapata mnaweza mkafungua akaunti ya benki, na mkishaweza kufungua akaunti ya benki Basi mnaweza mkawa na kikao cha pamoja na mkaazimia kama ambavyo mtaazimia kufungua kusajili kikundi chenu, mkiazimia kufungua akaunti ya benki, basi mnaweza mkaazimia kufungua akaunti ya uwekezaji na soko la mitaji na dhamana, au mkaazimia pia kufungua akaunti ya kuwekeza kwenye hati fungani za kiserikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania. Na baada ya hapo mtatuletea pale Vertex International Securities na mkiwa na vielelezo vyote vya kikundi chenu zikiwemo vitambulisho rasmi vya kitaifa vya wale wajumbe wa kikundi chenu, mkiwa pia na namba za mlipa kodi za taasisi yenu, mkiambatanisha pia na maazimio ya kufungua, basi sisi tutawapatia fomu ya kikundi na tutatuma, mkishaijaza mtaelekezwa namna ya kujaza, basi tutaipeleka kwenye taasisi husika kama ni Benki Kuu au ni soko la hisa, na mtapata akaunti yenu tayari kuanza kuwekeza. Na faida gani basi mtapata kutokana na malengo yenu? Kama malengo yenu ni kuweza kulipa ada ya watoto wenu tuseme, au kuweza kukuza mtaji ili muweze kufungua biashara ya pamoja, labda kuanzisha duka la spare, kuanzisha kilimo cha biashara cha kisasa, au kuweza kuanzisha pengine mradi wa mamalishe kama ni kikundi ambacho mna malengo ya aina hiyo, lakini pia au kuweza kuwekeza kwenye kuanza kuwekeza kwenye bima ya afya kwa ajili ya kutizama afya zenu kama ni kikundi cha wastaafu. Basi malengo gani basi? Tuna mikakati tofauti tofauti kutokana na malengo tofauti tofauti. Kama malengo yenu ni kwa ajili ya kustaafu na kutizama afya zenu, basi tunaweza tukawaelekeza njia sahihi kupitia au skimu za UTT ambazo zinahusika moja kwa moja na mambo ya bima ya afya, au tunaweza tukawajengea mkakati wa kuwekeza kwa namna ambayo mtaji wenu utakuwa kwa jinsi mnavyowekeza, ili baadaye muweze kupata mtaji ambao utatosha kuanzisha biashara yenu. Lakini tunaweza pia tukawashauri mkawekeza kwenye hati fungani kwa kuweza kupata kipato cha muda mrefu kisichobadilika kwa matumizi yenu au kwa ajili ya kulipa ada ambazo zinalipika kila labda mwanzo wa mwaka au kwa ajili ya kufanya kujenga mradi wa majengo ya biashara. Kwa hiyo kutokana na malengo tunaweza tukatengeneza mkakati wa muda mfupi na muda mrefu na mkapata ushauri wa wapi hasa au namna gani hasa mnaweza kuchangia na kukuza uwekezaji wenu. Lakini cha muhimu muweze kupata usajili wa kisheria kutoka kwenye taasisi nilizozitaja hapo, na baada ya hapo mtaweka maazimio ambayo kama hamtaweza namna gani ya kuyaandaa, basi mnaweza mkaja Vertex, tutawapa washauri wa kisheria ambao wanaweza wakawafanyia maandalio na mkapata namna ya kuweza kusajili kikundi chenu kisheria kabisa na mkatimiza malengo yenu kwa kupitia masoko ya dhamana na mitaji kwa ushauri maalum mkija ofisini kwetu. Kwa hiyo karibuni sana. Asante moderator.
Asante sana Mr. Beatus. Tukiwa tuko nje ya muda kidogo, kwa mfano mwekezaji amewekeza alafu akatangulia mbele za haki, ni utaratibu gani upo kwa ajili ya wapenda wake kupata au kurithi alichowekeza? Karibu Mr. Ahmed.
Asante sana, swali zuri ambalo nafikiri lipo katika mawazo ya wawekezaji wengi, kwa sababu kuto kuwepo ni kitu ambacho cha kuhuzunisha, lakini ni kitu ambacho kinatokea, kipo. Kwa hiyo ni muhimu pia kuwa na maandalizi. Kwa hiyo kwa kuwatoa hofu wawekezaji na ndugu wasikilizaji ni kwamba unapowekeza kwenye hisa au hati fungani au unapowekeza kwenye masoko ya hisa na mitaji, unakuwa umiliki wako wa hisa au hati fungani inakuwa ni kama unavyomiliki mali nyingine yoyote.
Kwa hiyo muhimu tu kama wewe umeweka taarifa zako vizuri na watu wako wa karibu wanafahamu unamiliki nini, basi hizo zitahesabiwa katika mali zako nyingine zote inapokuja kipindi cha mirathi. Kwa hiyo kama unamiliki hisa, utaratibu wake uko wazi. Familia ya marehemu itakaa kikao itawasilisha taarifa zake mahakamani kwa ajili ya kufungua kesi za mirathi. Kutakuwa na fomu za kujaza namba 4 na namba 6. Alafu pia itategemea kimeamuliwa nini sasa na kikao kile cha familia, kama hisa zigawanywe. Kwa mfano, tunayo kesi ya mwekezaji mmoja alikuwa na hisa nyingi sana za makampuni tofauti tofauti, alikuwa na Twiga, alikuwa na Tanga NMB. Alipotangulia alikuwa na watoto kama 6, lakini pia yeye alikuwa na familia zaidi ya moja, kwa maana alikuwa ameoa mke zaidi ya mmoja. Lakini kwa sababu alifuata taratibu za kimahakama, kwa hiyo ikaamuliwa zile hisa zigawanywe kwa kila mtoto sawa sawa. Kwa hiyo tukazigawanya sawa sawa kulingana na utaratibu huko na kulingana na maelekezo ya mahakama na makubaliano ya familia. Kwa hiyo hisa hatifungani, ni mali kama mali nyingine na zitahesabika katika mirathi ya yule mmiliki ambaye ametangulia kulingana na utaratibu ambao familia imejiwekea kwa vikao ambavyo watakaa kwa mwongozo wa mahakama, kwa sababu mirathi zote huwa zinafunguliwa mahakamani. Kwa hiyo wawekezaji wasiwe na hofu kabisa. Muhimu tu ni kwamba uweke taarifa zako vizuri, kwa sababu tatizo linakuja kwamba wewe umewekeza una hisa sehemu, lakini hakuna mtu ambaye wa karibu yako ambaye anafahamu. Kwa hiyo uweke utaratibu vizuri kiasi kwamba itakuwa ni rahisi watu kufahamu wewe unamiliki nini na kipo wapi, ili waweze kuzifuatilia. Asante sana.
Asante sana Mr. Ahmed. Ili kuondoa usumbufu kwa warithi, ni kitu gani cha kufanya wakati mtu anapoanza kufungua akaunti ya uwekezaji na wakati mtu anapofanya mabadiliko ya kwenye akaunti hizi za uwekezaji? Karibu Mr. Ahmed, Mr. Beatus.
Asante sana. Mara nyingi tumepokea mtu anataka kuanza, anauliza, je, ikitokea la kutokea nifanyeje? Wakati mwanzo kabisa. Mara nyingi tunashauri kama alivyosema Bwana Ahmed, ni vyema watu wako wa karibu wakafahamu kwanza, ili pale linapotokea tatizo waweze kufuatilia kwa wakati muafaka. Lakini mmesikia kwenye ushauri mwingi wa kisheria kwenye taasisi za kisheria kwamba ni vizuri pia ukaacha wosia, ukaandika kwamba mimi nina kitu fulani mahali fulani, kwa hivyo litakapotokea jambo naomba iende mgawanyo uwe kwa namna gani. Na watu wanafikiri ni kwamba ukitangulia tu mbele ya haki. Hapana. Tunayo kesi moja ya mfano, mtu bado yuko hai lakini alipata kiharusi, alipata tatizo la moyo na likapelekea akawa hawezi kuongea wala hawezi kuandika. Kwa hivyo mali zake zote zinashindwa kufanywa chochote kwa sababu hawawezi kupata maelekezo. Kwa hiyo na yeye kutokana na hali aliyonayo inakuwa ngumu kusonga mbele kufanya chochote. Kwa hiyo ni vyema hata sasa hivi unapokuwa mzima, sio tu kwamba ikitokea umetangulia mbele ya haki, lakini inaweza likakupata tatizo ambalo watu wakashindwa kujua ni namna gani sasa wewe ambaye ndio ungependa mali hizo zifanyiwe kazi kwa namna ipi. Kwa hiyo ni vizuri kwa haya maelekezo ukayaweka ukayaandaa mapema, lakini tunashauri pia wakati unapokuwa unaandaa kuna kipengele kinakuwa kimeandikwa next of kin. Watu wengi wanapenda kuweka mtu ambaye wako naye karibu, lakini ushauri ni kwamba uweke yule mtu ambaye namba moja unamwamini na unaona kwamba atatekeleza yale matakwa yako, na kwa maana hiyo awe ana taarifa rasmi. Lakini pia anaweza akawa ndio mrithi, ila kwa kipengele hiki anatakiwa awe na umri wa zaidi wa usiopungua miaka 18, kwa sababu yeye ndio atakayekuwa mtekelezaji wa yale mambo ambayo wewe unakusudia. Kuna kesi tofauti mbili ambazo mzazi anaona kwamba muda wake ambao umebaki kwa namna ya kwamba nguvu zinamuishia, basi anafungua akaunti ya joint, kwa maana ya kwamba anaweka jina lake na jina la mtoto wake au mwenza wake, kwa maana wote wawili wana haki sawa katika kushughulika na ile akaunti. Kwa hiyo lolote litakalotokea kati ya hawa wawili, mmoja anaweza akaendelea kuhudumia ile akaunti kwa namna ambayo inaruhusiwa kisheria. Kwa kifupi ni hayo ambayo yanashauriwa, lakini kutegemeana na namna ambavyo wewe unapanga na unaona mali zako, kama alivyosema Ahmed, hisa na hatifungani ni mali kama mali nyingine tu, basi ni vizuri ukawajulisha wale wapendwa wako wa karibu unaowaamini au ukaandika wosia. Haya ni mambo ambayo unaweza ukayafanya kabla kabisa ya kuingia au mara tu unapoanza mchakato wa kuanza safari yako ya uwekezaji. Asante sana moderator.
Asante sana Mr. Beatus. Mdahalo huu umeandaliwa na umeendeshwa na kampuni ya Mainstream Media ambao tunasimamia uwasilishaji wa maudhui haya tukiwa pamoja na Vertex ambao ni wataalam kabisa wa shughuli za uwekezaji wa hisa. Ningependa kuwakumbusha tena wasikilizaji kwamba Vertex wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii ambao ni Facebook, Instagram na Twitter. Wanapatikana kwa jina la Vertex Securities TZ, na pia kuna namba ya simu 0743 033223. Unaweza ukawapigia muda wowote kuwauliza chochote kuhusiana na ishu ya uwekezaji. Ni wataalam na wabobevu na wapo tayari kabisa kuhakikishia kwamba wewe unaweza ukawekeza kwa faida ya sasa na ya baadaye. Tukiwa tunamalizia kabisa, ningependa kukaribisha Mr. Beatus na Mr. Ahmed kutuma neno la mwisho kwa wasikilizaji wetu ambao tunawashukuru sana kwa muda wao waliotupa, na tungependa pia kuwakumbusha mada hizi zipo kila Jumamosi kuanzia saa 10. Ni muda wa lisali moja, utaweza ukajiunga ukajifunza vitu vingi sana kuhusiana na ishu za uwekezaji. Naona tumepata mtu mmoja, naomba nimpe nafasi Bwana Albert wakati tunataka kufunga. Bwana Albert, karibu.
Asante sana. Kuna maswali tulikuwa tumeweka kwenye chati, naona hayajasomwa na nataka kufunga sasa, sijui hajaonekana au naweza nikauliza leo.
Ah, okay. Kwenye maswali haya mengi yalikuwa yamejibiwa. Mfano Bwana Ibra aliuliza hati fungani ni ya muda mfupi ni ya nani hati fungani ya muda mfupi ilikuwa imetolewa ufafanuzi. Tunaweza tukapata recorded version hii baada ya mada hii tuna record, huwa inapatikana tuko inawekwa YouTube. Kwa hiyo tuta share link, unaweza ukatutafuta YouTube ukapitia mada yote hii ukasikiza tulichojifunza. Kwa Bwana Albert uliuliza kwamba nilitaka kujua kidogo kuhusiana na uongozi wa NICO. Je, uko stable? Bwana Albert, Bwana Ahmed karibu.
Alright, sawa. Nilikuwa nimeona swali lake. Sawa, kwa hiyo kwa NICO nafikiri ni miongoni mwa kampuni ambazo zimewezeshwa sokoni kwa muda mrefu. Mara ya kwanza 2000 kuja kwenye 2008 ikatokea shida ya uongozi, uongozi ukabadilishwa, lakini kwa sasa ikarudisha tena sokoni. Nafikiri ilirudi mwaka 2018 na sasa hivi kuna uongozi mpya, na nafikiri kama ndugu Albert utakuwa umefuatilia, utakuwa umeona hata ule utaratibu wa kulipa magawio umerudi tena tofauti na mwanzo. Kwa hiyo uongozi wa sasa hivi ni mzuri, na ukiangalia matokeo ya NICO ilikuwa inapata faida tangia mwaka huu 2018. Lakini pia kingine, zile mali zake walizokuwa nazo zimekuwa zikikua mwaka hadi mwaka. Mfano NICO ilikuwa inamiliki hisa tu, lakini sasa hivi pia katika ile tuseme portfolio yake au mfuko wake ina hatifungani pia. Kwa hiyo utakuwa unaona utaona kwamba kuna mabadiliko makubwa kwa NICO, lakini pia sokoni inafanya vizuri, kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo NICO na mabadiliko makubwa, imekuwa kampuni nzuri kwa sasa, na pia unaweza ukaiangalia kwa kuwekeza, lakini pia kama una hisa zako, ningekushauri uendelee kuangalia utaratibu unaendaje, na tutaendelea kukushauri. Asante.
Sijajua ndugu moderator kama naweza nikatoa neno la mwisho au niishie hapo.
Asante sana Mr. Ahmed, ningependa utufungie na namkumbusha tu Mr. Albert kwamba kwa maelezo zaidi, kama anataka kujua zaidi kuhusu Nico anaendeleaje, Vertex wako, tumetoa namba za simu, tumetoa tovuti yao, tumetoa WhatsApp group. Tafadhali jiunge, utakuwa unapata taarifa za mara kwa mara, na pia huwa unajiunga na mada hii ambayo itakuwa ni na mdahalo huu ambao unakuwa kila Jumamosi kwa ajili ya kuelimisha zaidi. Ukiwa nasi tutaendelea kujua mengi kuhusiana na watu na wapi ulipowekeza na kama kuna faida au kuna chochote kinachoendelea. Mr. Ahmed, karibu kwa neno la mwisho, then atafuata Bwana Beatus.
Sawa sawa, asante sana ndugu moderator. Kikubwa zaidi ambacho ningependa kusema, kwanza kuwashukuru ndugu wote ambao wamekuja kutusikiliza. Tunajua kesho ni sikukuu na familia zipo zikijiandaa kwa ajili ya sikukuu ya kesho. Kwa hiyo kile kitendo chao cha kutenga muda kwa ajili ya kutusikiliza tunashukuru sana. Kingine kikubwa zaidi, karibuni sana Vertex, tuko tayari kuwahudumia, lakini pia tuna majibu ya maswali ambayo mnayo, kwa sababu tuna historia ya kuhudumia wateja wengi ambao kuna kesi mbalimbali ambazo tumesha deal nazo tayari. Kwa hiyo mtu yoyote kama ana kitu anafikiria kufanya au anafikiria kuwekeza, anahisi kuna changamoto, asisite kuwasiliana na sisi. Unajua, ukisema kitu unachokifikiria ukimwambia mtu mwingine, especially mtu ambaye ana uzoefu na utaalamu, ndio ni rahisi kuelekea katika suluhisho la hilo tatizo ambalo unalo. Kwa hiyo asanteni sana, niwatakie heri ya sikukuu ya Pasaka. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed. Karibu Mr. Beatus.
Mimi nisiwachukulie muda, nawashukuru sana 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 kwa namna ya kipekee. Niwatakie tu heri ya sikukuu ya Pasaka wote, niwaombee uzima, heri na fanaka, na tukutane tena wiki ijayo. Na cha zaidi, kama alivyosema mwenzangu, karibuni Vertex International Securities, mtatukuta tuko tayari kuwahudumia kwa namna yoyote ile, kwa uwezo wote tulionao. Karibuni sana na niwatakie Jumamosi njema. Happy Easter everyone. Thank you very much.
Asante sana Mr. Beatus. Ningependa sana kuwashukuru wote mliojiunga na kutupa muda wenu na naamini kwamba mmejifunza mengi. Mdahalo huu upo kila Jumamosi, kwa hiyo usikose kabisa kuungana na sisi tena Jumamosi ijayo. Tutakuwa na mada kabambe kabisa na tutaendelea kujifunza mengi. Napenda kuwatakia Pasaka njema na wanaoendelea na mfungo pia nawatakia mfungo mwema. Recorded tutapata, ndio recorded tutapata, tutashare link. Tafadhali jiunge kwenye WhatsApp group hiyo tuliotuma link hapo, utaweza utapata link ya YouTube ya Vertex kwa ajili ya kusikiliza huu mdahalo wa leo. Asanteni sana kwa muda wenu na watakia jioni njema.